Ya, natumai una afya njema kabisa. Na ndugu mtazamaji, karibu tena katika mwendelezo wa masomo yetu yanayohusiana na afya kutoka hapa Erastobe Food Product. Leo nataka nikuelekeze vyakula pamoja na vinywaji ambavyo vinaangamiza meno yako, inaharibu meno, inaweza ikatoboa jino na kuleta uharibifu mkubwa sana kwenye mfumo wa meno yako. Kwanza ni vyakula vyenye sukari nyingi. Kwa wale ambao wanasumbuliwa na jino, jino linatoboka, meno yanasumbua, wanang'oa kila siku, ni vyema ukajua kwamba vitu vya sukari ama vinywaji vya sukari ni hatari sana kwa meno yako, kwani unapotumia vinywaji vya sukari nyingi husababisha bakteria kutengeneza asidi ambayo inaenda kuchimba meno yako, na hivyo lazima utakuwa mwanga tu. Yaani kiufupi, bakteria kwenye kinywa wakikutana na sukari, I say wanafurahi mno, wanafurahi sana. Wewe unayependa jamii za pipi, peremende, biskuti, donuts, keki, chocolate, sukari, soda, asali mara kwa mara, I say punguza sasa, kwa sababu ni hatari kwa meno yako. Wengine wanatumia zile jamu, tena wanatumia kwa kiasi kikubwa. Yaani in short, vitu vyote vya sukari tumia kwa kiasi kidogo, kwa utaratibu maalum. Kundi la pili ni pamoja na vyakula vya tindikali nyingi, yani asidi. Yaani namaanisha vyakula vyenye uchachu wa kupitiliza. Tindikali ikizidi maeneo hayo, kama utatumia mara kwa mara, inaenda kuvunja enamel ya meno taratibu. Mwisho wa siku utajikuta meno yanaanza kusumbua, mara yanauma, mara yanatoboka. Kwa hivyo vitu vya asidi, vitu vichache kupitiliza vyenye tindikali nyingi, I say tumia kwa kiasi pia, sio asubuhi, mchana, jioni, hapana. Kwa wewe unayetumia soda, hasa cola, hiyo product ni hatari sana kwa meno. Wengine wanatumia energy drinks kwa kiasi kikubwa, ni hatari sana. Group lingine ni vile vyakula vinavyonatanata sana, yaani kama unatumia vyakula ama jamii za pipi, nafikiri umewahi kutumia, vinakuwa vinanata, vinanasanasa, zile particles ndogo ndogo ambazo zinaendelea kubaki hapo hupelekea bakteria kukushambulia kiurahisi, kwa sababu bakteria hao hupenda sana sukari. Hii ni chanzo kikubwa sana cha matatizo ya meno na kupelekea jino kutoboka. Na kundi lingine la nne ni kundi la vinywaji ambavyo of course haviharibu meno, isipokuwa vinafanya meno yako kubadilika rangi, kuwa rangi ya kahawia ama rangi ya njano. Hivi vinywaji ni hatari sana, ama vyakula hivi ni hatari sana kwako wewe. Mfano kahawa, chai nzito, hasa wale wanaotumia chai usiku nzito, nyeusi, ni hatari sana. Jamii za sigara, tumbaku ni hatari sana. Rangi ya meno yako yanaweza kabadilika. Yaani mtu anaweza akakufikiria kwamba unavuta sigara, kumbe unatumia mvinyo mwekundu bwana. Kundi la tano ni vile vyakula vigumu sana ambavyo unavitafuna kwa shida, ni hatari sana kwa meno, hivyo hupelekea meno kupasuka, kung'oka, kuharibika na kadhalika. Umeona bwana, kwa sababu hii ni kama plastiki fulani hivi ambayo Mungu ndiye anayejua ilivyoiweka. Of course, vyakula kama karanga ngumu, jamii za miwa zile ngumu ambazo hazina maji, achana nazo. Barafu, I say barafu ni hatari, ice ni hatari sana kwa tena, unakuta mwingine anatafuna barafu, yani anatafuna. Mkienda mji kama Dar es Salaam penye joto, utakuta kabisa mtu anatafuna barafu, tena nafurahi kutafuna barafu. Eh bwana, hii ni noma, ina madhara makubwa sana. Badala yake tunasema ni vizuri ukatumia vyakula ambavyo vinaimarisha meno yako, mfano jamii za mboga za majani, jamii za karoti, pilipili hoho, bamia, kitunguu maji, vitunguu swaumu. Na kwa siku ya leo sina la ziada, ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.